Kwa jinsi ambavyo tumekuja leo, tutatoka hapa na sisi kama viongozi tutakuwa mabalozi wazuri kwa jamii yetu, kuwaelimisha. Na kwa sisi hapa tuliokuja hapa, tulialika wakurugenzi pamoja na waheshimiwa madiwani. Tutaenda kuwa chachu kwenye halmashauri zetu, moja kwa maana ya kutoa elimu, lakini sisi kuwa mbele katika kuhakikisha kwamba ndio tunakuwa chanzo cha mabadiliko katika maeneo yetu. Tunasimamia mashule kule. Mashule mengi bado yanatumia kuni. Hatuna sababu kwa nini tusihamie kwenye gesi sasa. Tunaweza tukaona shida kuweka ile miundombinu ya gesi kwa sasa hivi, lakini kwa kadri siku zinavyoenda utagundua tu kwamba swala zima hili ambalo tunalizungumzia sasa hivi tubadilike, pia linaokoa fedha kwa kiasi kikubwa.
Njia ya pili ni kuhamasisha kwenye vikao vyetu vya waheshimiwa madiwani kwenye ngazi ya chini kama vikao vya kata na vya kijiji, kuwaelimisha kwamba kuna njia hii mbadala ya kutumia smart kuni na jinsi ya kuyatumia na kuyasambaza kwa bei nzuri. Lakini pia tumejifunza kwamba njia nyingine ambayo tunaweza tukawafikia wananchi, sasa hivi shule za kata nyingi zinahamasisha kupika chakula shuleni. Kwa hiyo wadau wakubwa wengine ni hao wa kutumia hiyo smart kuni ambayo tumeona kidogo inakuwa ni njia rahisi kuliko kutumia kuni. Hata ukipiga mahesabu wewe tupigie hapa, inakuwa ni rahisi kutumia hiyo smart kuni.
Na leo tumekutana mahali hapa tukiwa na wajumbe kutoka kwenye halmashauri hizi, lakini ni mtandao wa wanawake. Na dhumuni la kukutana leo hapa, tulikuwa tunajadili namna ambavyo katika kipengele chetu cha usimamizi wa mazingira ya kanda za Victoria tunawezaje kuhamasisha usimamizi bora wa mazingira kupitia wanawake viongozi pamoja na matumizi ya nishati safi ya kupikia. Kwa kikao hiki leo kilikuwa kimekusanya au kimeleta pamoja wajumbe kutoka halmashauri wanachama wanawake ambao ni wataalam, watendaji, waheshimiwa madiwani ambao wamefika leo kuweza kujadili namna gani tunaweza kuwa na mikakati ya kuweza kufikia malengo yaliyoainishwa katika mkakati wa taifa wa matumizi ya nishati safi ya kupikia wa 2024 hadi 2034, na ambapo tunatarajia kuwa asilimia 80 ya wananchi watakuwa wameanza kutumia nishati safi ya kupikia. Na sisi kwa kuunga mkono kama jumuiya ya LVRLAC, kuunga mkono juhudi hizi za serikali, tumeweka mikakati leo kwenye kikao hiki ambacho kitasimamiwa na mtandao wa wanawake wa LVRLAC katika kutekeleza hatua mbalimbali za kuweza kuhimiza na kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia kanda ya Ziwa Victoria.
BMG, pamoja daima.